Islamu hakikishe maisha yake yote ni maisha ya la ilaha illallah, kazi zake zote ni kazi za la ilaha illallah, biashara zake zote biashara za la ilaha illallah, tarbia, malezi yake yote, kuwalea watoto wake awalee malezi ya la ilaha illallah. Haya ndio maisha mazuri, maisha ya raha, maisha ya utulivu, maisha ya amani hapa duniani na kesho akhira mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, tukiendelea kusoma la ilaha illallah katika kitabu Tauhid cha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, bado tuko katika masala ya atawassulu almashru'. Tusoma bado la ilaha illallah, kufahamu la ilaha illallah, kufahamu wa Qur'ani na Sunna katika masala ya ad-dua, kuomba dua. Kuomba dua ni moja katika aqida ya la ilaha illallah. Kuomba dua hii lazima tuombe dua kama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuombe dua kama alivyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika kuomba dua, kama tulivyozungumza kabla dhalik, ni ile atawassul, tawassulu billah au atawassulu almashru'i, ile tawassul inayoruhusiwa katika sheria. Ile tawassul maana yake ni ile njia ya kupitia kuomba dua. Je, ukiomba dua uombe sampuli gani? Ile njia ambayo kwamba ya haraka Allah subhanahu wa ta'ala hukubali dua zetu. Moja katika njia hizi tulisoma atawassulu bi asma'illahi wa sifatihi, ni kumwomba Mwenyezi Mungu kwa majina yake matukufu na sifa zake tukufu Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla hujaomba dua useme ya Rahman, ya Rahim, ya Razzaq, ya Hayyu, ya Qayyum. Hii ndio tawassul ambayo kwamba iko juu kabisa, ile ya kwanza ya huyu mwanadamu anapotaka kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kwanza atangulize yale majina mazuri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena uombe dua utaje majina yake kulingana ile dua yako na kwamba unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, ukiwa unamwomba Mwenyezi Mungu riziki, fanyie kazi zako ziwe mzuri, biashara zako ziwe mzuri, utasema ya Razzaq, ya Razzaq, ewe mwenye kutoa riziki, urzuqni ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Kwa hii ni tawassul ambayo ya kisheria iliyokuja katika Qur'ani na Sunna. Sampuli ya pili ya tawassul almashru' ni atawassul bil a'mali salihah. Muislamu ajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, awe karibu na Mwenyezi Mungu, kuomba dua zake kupitia yale matendo yake mazuri anayofanya, zile ibada anazofanya, swala zako, saumu, kufunga, ibada ya kusoma Qur'ani, ibada ya kuwafanyia wema wazazi wawili, birrul walidain. Muombe Mwenyezi Mungu kwa kupitia zile amalu saliha matendo yako mazuri unayofanya. Ya Allah, kwa swala yangu niliyoswali kwa ajili yako Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuomba niondoshee matatizo kwa swala niliyoswali kwa ajili yako Allah Subhanahu wa Ta'ala, saumu niliyofunga, Qurani niliyosoma. Hizi ni amalu saliha, zile ibada ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukimwomba kupitia kwa ibada hizo, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakubali dua zako.
Yote haya tumeelezea katika darasa iliyopita, ndugu zangu Waislamu, kwa dalili ya Qur'ani na Sunna, na vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe ametufundisha sunna ambayo kwamba kaulia wa fi'liya. Leo tuko katika sampuli ya tatu ya mwisho ya tawassul, nani atawassulu biduai as-salihin, katika zile tawassul ambayo inafaa Muislamu kupitia njia ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ni kuomba dua, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwenda kwa mtu mwema kuombea dua, mtu ambaye kwamba ni mwema, salih, rajulun salih, mtu unamwona kwamba huyu mashallah ameshikamana na ibada, mtu ambaye tabia zake nzuri, hana mambo mengi ya machafu machafu, basi mfuate, mwambie ya fulani, niombee na mimi dua zako, kiswali usinisahau, niombee dua. Hii ni moja katika zile tawassul almashruu, tawassul ambayo kwamba inakubalika katika sheria, kumwomba ndugu yako Muislamu akuombee dua, lakini bisharti au ni mtu mwema, mtu ambaye alhamdulillah tukimwangalia tunamwona kwamba ni katika wale rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Sasa huyu ni katika sheria mafundisho ya la ilaha illallah, tumefundishwa pia kuomba dua, kuwaomba watu ombee, sio waombe wao. Pana sharti lazima ijue kwanza, tufahamu sharti ya kwanza, yule unayemuomba kuombee ayakuna hayyan, au ni mtu yuko hai, sio amekufa. Ikiwa ni mayit, almayitu la yanfa wala yadhur, maiti hana uwezo kukusaidia wala uwezo kukuondoshea matatizo. Lazima ni mtu yuko hai, unamuomba yeye akuombee dua, sio muombe yeye useme ya fulan aghithni, ewe fulani niondoshee matatizo yangu, nisaidie, au ya fulan urzuqni. Hapo utakuwa umeingia katika makosa ile ya tawassul albid'i ashirki, tawassul ya bid'a, tawassul ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo leo ndugu zangu Waislamu, tuangalie hii tawassul biduai as-salihin katika Qur'ani na katika Sunna na katika mafundisho ya masahaba ridwanullahi alayhim ajma'in. Tukiangalia katika Qur'ani, dalili moja inatosha ya Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala azungumza katika Qur'an katika surati Yusuf pale aliposema wale abnau Yaqub, watoto Yaqub, wale ambao walimfanyia Yusuf alayhi salam yale makosa, wakampanga mambo mengi ya kummaliza Mtume Yusuf alayhi salam. Kisha mwisho wale watoto walikuja kumwambia baba yao, qalu ya abana istaghfir lana inna kunna khatiin qala sawfa astaghfiru lakum rabbi innahu huwal ghafurur rahim. Wale watoto walikuja kwa baba yao Yaqub alayhi salam, ni mtume katika mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia ewe baba yetu, tunakuomba utuombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya abana astaghfir lana, tuombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna kunna khatiin, hakika sisi tulikuwa ni wakosa, tulifanya makosa makubwa, kumfanyia huyu ndugu yetu vitimbi, kumfanyia mambo ambayo kwamba hayafai, makosa makubwa. Sasa hapo tunaona kwamba watoto wa Yaqub wanakuja kwa baba yao. Kwanza baba yao ni baba yao, Na dua ya mzazi siku zote inakuwa ni dua inakubalika. Pili, baba yao ni mtume katika mitume, maana ni rajulun salih katika wale watu wema. Mwambia abana astaghfir lana, ewe baba yetu tuombee na sisi msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaqub alayhi salam akamwambia qala sawfa astaghfiru lakum rabbi innahu huwal ghafurur rahim, akamwambia nitamwomba Mwenyezi Mungu msamaha awasamehe madhambi yenu, nitamwomba Mwenyezi Mungu. Hapa lazima ifahamike vizuri. Yaqub awaambia watoto wake nitamwomba Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yenu, innahu huwal ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni yule ambaye kwamba yeye ni mwingi wa kusamehe, arrahimu, tena mwingi wa kuhurumia waja wake wale waliokosea. Ukirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anawasamehe. Kwa hiyo aya hii ndugu zangu Waislamu ni dalili kubwa hii ya la ilaha illa Allah, ya kumwomba Mwenyezi Mungu kupitia rajulun salihun hayyun, mtu mwema ambaye kwamba yuko hai, sio aliyekufa, yuko hai, unamuona au unampigia simu kama yuko safari, akuombee Mungu. Mtume wetu Muhammad salawatullah salamu alayhi, na yeye pia tufundisha dua kama hizi, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia wale watu wema. Siku moja alikuwa katika swala ya Ijumaa, hadithi imekuja kwa Sahih Bukhari na Muslim, hadithi Anas ibn Malik. Mtume Muhammad sallam amesimama juu ya mimbar anatoa khutba siku ya Ijumaa, mara fadakhala rajulun, mara akaingia mtu moja kwa moja. Yule mtu akasema, ya Rasulullah, halakatil amwalu wanqata'atis subul, ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mali yetu yote yameangamia, yote yamekufa, wanyama wamekufa wote, na njia ya kupata riziki zimekuwa ni ngumu sana, hakuna mimea, hakuna wanyama, hakuna mvua. Fad'u Allaha yughithana, basi tuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuteremshie mvua. Huyu mtu anakuja kumwomba nani? Mtume wa sallam, anamwomba Mtume kwamba tuombee dua. Amefunga safari huko alipotoka mashambani mpaka akafika msikitini ili kumwomba Mtume sallam amuombee dua, ayawaombee dua wao. Mvua hakuna, mimea imekufa yote, wanyama wamekufa, watu wanaishi katika njaa. Fad'u Allaha lana an yughithana, muombe Mwenyezi Mungu, tuombee Mwenyezi Mungu atuteremshie mvua. Sasa hapa kuna darsa muhimu hapa, darsa muhimu atakana Muislamu afahamu. Leo ingekuwa yafaa tu umwombe Mtume moja kwa moja, basi huyu mtu angekaa kule kule kwao, kule kule mashambani kule, angeinua mikono tu akasema ya Rasulullahi aghithni, ya Rasulullahi aghithni. Kina kusema hivyo, alijua kwamba hiyo sio dua, hiyo ni shirki, kunamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali alifunga safari kutoka mashambani akaja mpaka msikitini, tena akampata Mtume sana katika sehemu nzuri sana ya khutbatul Jumaa ambayo ni mustajabu da'wa. Kisha akamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, tuombee na sisi dua, tuombee na sisi dua, sio sisi tumwombe Mtume moja kwa moja dua, kwa sababu ingekuwa yafaa basi Mtume sallallahu alayhi wasallam bwana, mara nyingine usipate shida, sifunge safari kutoka mbali sana, pale pale ulipo huko huko, inua mikono juu, sema ya Rasulullah aghithni, ya Rasulullah aghithni. Lakini hii ndiyo dua ya la ilaha illa Allah, mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya la ilaha illa Allah. Kufahamu la ilaha illa Allah ni kufahamu zile dua ambazo za kuomba katika sheria. Kisha Mtume sallam, Farafaa an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama yadayhi, Mtume sallam akainua mikono yake juu, hapo hapo akasema Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna. Akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ewe Mwenyezi Mungu tuteremshie mvua, Mwenyezi Mungu tuteremshie mvua. Hapo hapo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akaiteremsha mvua, ikapatikana khairi kubwa. Mahalu shahid katika hadithi hii, ndugu zangu Waislamu, ni kwamba yafaa Muislamu kumwomba mtu mwema amuombee dua. Mtu mwema namjua, pengine imamu msikitini, uje kwa imamu hapa umwambie bwana, niko na mgonjwa wangu hospitali, kwa nyumbani, basi tuombee dua, muombee dua Mwenyezi Mungu ampatie shifa. Haya ndio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwafundisha masahaba na Waislamu wote ile atawassulu biduai rajulin salihin, kuomba kupitia yule mtu mwema akuombee dua, akuombee dua ili yeye ambaye kwamba ni karibu na Mwenyezi Mungu zaidi, dua yake itakuwa ni yenye kukubaliwa haraka haraka. Na hadithi ziko nyingi katika masala haya ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuombea masahaba dua mara nyingi, lakini hii moja inatosha kama mfano ambao tume dalili ya kwanza katika sunna, dalili ya masahaba. Masahaba nao pia wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa waliosoma katika madrasa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano tu wa sahaba mmoja, Sayyiduna Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Sayyidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu alikuwa katika khilafa yake, serikali yake Sayyidina Umar radhiallahu anhu, walipata mara moja ilitokea matatizo ya alqaht, hakuna mvua, kuna mimea, kuna chakula, watu wanaishi katika hali mbaya. Basi Umar radhiallahu anhu akawakusanya Waislamu wote Madina, akawakusanya ili kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aombe mvua. Baada ya kuwakusanya, kisha akamwambia Al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Al-Abbas alikuwa pamoja na masahaba, na Al-Abbas huyu ni ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ami ya Mtume, maana ami yake, babake mdogo. Akamwambia Al-Abbas, sisi tulipokuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaishi na sisi. Haya maneno lazima tufahamu vizuri hapa, sikia vizuri. Sisi Waislamu tulipokuwa tunaishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukifikiwa na matatizo tulikuwa tukimwomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuombee dua. Wakati wake alikuwa yuko hai na sisi, lakini alipokuwa shakufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuna tena kwenda kumwomba dua. Basi wewe Abbas, simama umwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Abbas ami yake Mtume Muhammad sallam, ambaye ni karibu zaidi katika familia ya mtume wetu Muhammad sallam, na alikuwa ni mtu mwema, alikuwa katika wale masahaba ambao kwamba as-salihin, watu wema. Umar ibn Khattab akamwambia, ya Abbas, simama uinue mikono yako juu umwombe Mwenyezi Mungu na sisi tuitikie amin. Abbas akasimama akaomba dua, Allahumma ghithna, Allahumma ghithna, Allahumma ghithna, na masahaba akaitikia, Mwenyezi Mungu akateremsha mvua. Sasa hapa kuna mafundisho makubwa ndugu zangu Waislamu, kwa wale watu wanaopenda kwenda makaburini kuomba wale waliozikwa au kuwaita wasaidie. Huyu ni Umar ibn Khattab, Umar, Sayyidina Umar radhiallahu anhu, sahaba mtukufu aliyesoma katika madrasa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyechukua ilmu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mushafahatan, atufundisha aqida ya la ilaha illa Allah sahiha.
Umar ibn Khattab hakuambia masahaba sasa Mtume Muhammad amekufa, yuko kaburini pale, maana Madina kaburi liko hapo hapo. Hakuambia masahaba twendeni kule kaburini tukamwombe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala hakuambia masahaba hebu tuinue mikono juu tusemeni ya Rasulullah aghithna, ya Rasulullah aghithna, ya Rasulullah aghithna. Yote haya kuambia, sababu haya yote ni makosa, ni shirki. Haya sio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yale aliyofundisha Mtume Muhammad sallam ni kumwomba mtu mwema katika wao ambaye yuko hai, yuko wanamuona, ainue mikono juu amwombe Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Umar ibn Khattab radhiallahu anhu akamchagua Al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Huyu Abbas ami yake Mtume sallam, akamwambia ya Abbas, tuombee dua, muombe Mwenyezi Mungu dua. Sasa sijui hakuna pengine kama kuna mtu atasema kwamba Umar hakusoma au Saidina Umar radhiallahu anhu hajui kitu mpaka amefanya jambo hili la makosa, kuacha kumwomba Mtume sallam, akamwomba Abbas aombe dua, na masahaba wote wako hapo. Hii ni moja katika ijma' sahaba. Ijma' maana yake masahaba wote wamekubaliana kwamba hii ndiyo dua sahihi, hii ndiyo dua sahihi ya Muislamu kumwomba Mwenyezi Mungu kupitia mtu mwema ambaye yuko hai. Lakini leo ingekuwa Umar amekosea, amefanya makosa, basi masahaba wangenyamaza. Masahaba wengi wako hapo wote, kina Uthman, kina Ali, wale al-asharatul mubashirina bil janna, sahaba kubwa kubwa. Angeambia ya Umar, mbona unafanya hivi? Unamwomba Abbas na mtume yuko pale kaburini hapo hapo, mbona twende kwake tukamwombe yeye? Lakini wote walijua kwamba dua ya la ilaha illallah ni dua ambayo kwamba ya kuomba Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Hakuna dua ya kupitia watu waliokufa, watu waliozikwa, waanze kupiga makelele ya Rasulullah aghithna, ya Badawi aghithna, ya fulan aghithna. Zote hizo walijua kwamba ni dua za kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya ni mafundisho muhimu ndugu zangu Waislamu. Sisi Waislamu tunachukua kutoka kwa Mtume Muhammad sallam na kwa masahaba. Leo utaona baadhi ambao hawataki kujua masahaba, hawajui masahaba, wala hawataki kuchukua mafundisho yao kutoka kwa masahaba, wao moja kwa moja kwa mashekhe zao. Bwana shekhe pia alisema hivi, shekhe letu pia amesema yafaa kwenda kaburini umwombe yule aliyekufa. Sasa shekhe lako na sahaba, pengine tumwache Mtume sallam mbali, mwangalie huyu sahaba huyu, hao masahaba wote waliosimama kumwomba Abbas, al-Abbas ibn Abdul Muttalib aombe dua. Je, wote hawafai hawa? Wote hawakusoma hawa? Hawajui mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawajui la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Hapa ndio kuna hatari kubwa ndugu zangu Waislamu. Leo utaona baadhi ya Waislamu wao wanawaruka masahaba, kwanza wanamwacha Mtume sallam mbali, kisha masahaba pia mbali, wanakwenda kwa mashekhe ambao kwamba wao wanasema hao ndio mashekhe wetu. Shekhe fulani aseme inafaa kwenda kaburini kwenda kuomba, au pige makelele ukiwa wataka msaada, muombe yule aliyekufa, ya fulan ya fulan aghithni, ya fulan ishfini. Hapa ndugu zangu Waislamu, lazima Waislamu wasome. Kusoma ni jambo ambalo kwamba la msingi la Muislamu kuweza kujua na kufahamu ile atawassul almashru', njia ya sawa ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia katika njia hizo. Tukimalizia hadithi vile vile ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya masahaba pia vile vile ambao wamechukua kwa Mtume sallam. Mmoja katika sahaba Mke wa Abu Darda siku moja alitembelewa na mmoja katika marafiki zake Abu Darda. Sasa alipofika nyumbani pale akampata yule Abu Darda hayuko nyumbani, basi akamwambia nisalimie, mimi nakwenda haji. Kwa hiyo mwambie kwamba rafiki yako amesafiri anaenda kufanya hija. Yule mwanamke akamwambia yule anayekwenda haji, basi tuombee na sisi dua, ukifika haji huko tuombee na sisi dua. Kisha akamkumbusha hadithi ya Mtume Muhammad sallam inayosema da'watul mar'i almuslimi li akhihi bi dhahri alghaibi mustajaba. Asema Mtume wetu Muhammad sallam katika hadithi sahihi imekuja kwa Sahihi Muslim rahimahullah, da'watul mar'i almuslimi li akhihi bi dhahri alghaibi mustajaba. Dua Muislamu kumwambia ndugu yake dua akiwa hayupo kwa safarini, pengine kwa mbali na yeye, akimwambia dua basi mustajaba, Allah subhanahu wa ta'ala anaikubali haraka haraka. Kwa hii ni moja katika zile njia nzuri ya Muislamu kuomba dua zake. Ikiwa umezungumza na ndugu yako kwa simu, basi mwambie ndugu yangu, kumbuke kwa dua zako, sababu yuko mbali na wewe. Ni dua ambayo kwamba an dhahri alghaib, ambaye dhahri yesh alghaib, hayuko na wewe. Ni moja katika zile sababu za dua kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa haraka. Haya ndio mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, zile sababu za kuomba dua, atawassul almashru ni tatu peke yake, hakuna nyingine. Tawassul ya kwanza bi asma'illahi wa sifatihi, umwombe Mwenyezi Mungu kwa majina yake mazuri na sifa zake tukufu. Tawassul ya pili, umwombe Mwenyezi Mungu kwa a'malu saliha, matendo yako mazuri, ibada zako unazofanya. Tawassul ya tatu ya mwisho ni umwombe Mwenyezi Mungu kupitia rajulun salih, mtu mwema akuombee dua akiwa yuko hai. Yuko hai, uende kwake akuombee dua. Usiende makaburini ukaomba wale waliokufa pale, uombe bijahi fulan au bidhati fulan. Haya ni masala ambayo kwamba ni bid'a na huenda ikawa ni shirki, ikiwa yule anayemwomba yule anaamini kwamba huyu yanfa wa yadhur, aweza kanisaidia katika maisha yangu, huyu aliyozikwa hapa na huyu aliyo chini ya mchanga anaweza kanisaidia, anaweza kanifanyia mambo yangu mazuri. Ikiwa na akida kama hiyo, basi itakuwa ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, leo tumekamilisha atawassul mashru', ile tawassul ambao inakubalika katika sheria iliyofundishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na akatufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wote pia wakamfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، وأستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تفضل.
Kidogo tuongee kwa hii masala ya kwamba ukisema bijahi rasuli sallallahu alaihi wasallam, sasa kalima bijah maana yake nini?
Naam.
Na ijuzu hiyo bijahi rasul?
Naam. Mzee wetu anauliza swala, sema, je, kuna haya masala baadhi ya watu wakiomba wanasema Allahumma bijahi rasul au bijahi nabii sallallahu alaihi wasallam. Je, hii bijahi maana yake nini na inafaa kusema hivi au kuomba dua kama hivi? Bijahi maana yake ni cheo, cheo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, cheo chake ndio bijahi.
Sema bijah basi ni cheo cha mtu fulani. Kuna wengine pia wanaomba dua bijahi Abdul Qadir Jailani kwa mfano, bijahi Al-Idarus, bijahi fulani. Sasa bijahi maana yake ni cheo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, inafaa kuomba dua kama hii? Hii ni dua ambayo kwamba ni bid'a, haifai, kwa sababu Mtume wetu sallam ametufundisha tuombe dua, tumwombe Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Yeye mwenyewe aliposema idha sa'alta fas'alillah, ukiomba muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja. Kwa hiyo haya ndio mafundisho yake. Haya ndio mafundisho, sema idha sa'alta fas'alillah, muombe Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Hakusema ukiomba muombe kwa kupitia kwangu, sema bijahi Muhammad au bijahi fulani. Kwa hivyo ni dua ambayo kwamba ni bid'a, kisheria haifai. Ulama wengi wamesema haifai, kwamba ni kumwomba Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu moja kwa moja, ima kwa majina yake matukufu au kwa matendo yako mazuri unayofanya, au ombe dua na mtu mwema. Moja kuonyesha kwamba haifai. Masahaba, chukua mfano masahaba, Saidina Umar, tumezungumza kisa chake sasa hivi. Saidina Umar radhiallahu anhu, lau ingekuwa inafaa kusema Allahumma bijahi rasul, basi angekuwa moja kwa moja angeambia masahaba tuinueni mikono juu tusemeni Allahumma bijahi rasul aghithna, ewe Mwenyezi Mungu kwa cheo cha Mtume sallam tuteremshie mvua. Lakini aliona kwamba hii sio sahihi, ndio akamwomba Al-Abbas. Al-Abbas aombee dua mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni sisi tumwangalie Mtume wetu sallam alikuwa akiomba vipi dua na alitufundisha sisi tumuombe dua vipi. Lakini hakuna ubaya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa matendo mazuri, ibada nzuri. Kwa mfano sema Allahumma bisalati wa salami ala rasulillah, bisalati wa salami ala rasulillah. Pia Mwenyezi Mungu nakuomba kwa kumswalia Mtume. Kumswalia Mtume ni ibada. Kumswalia Mtume sallam ni ibada. Allahumma inni as'aluka bihubbi rasulillah, Allah nakuomba kwa kumpenda Mtume sallam, mapenzi ya Mtume sallam, mapenzi yake ni ibada. Kwa hiyo utofautishe baina ya ibada na jambo kwamba si ibada. Kwa hivyo haya ndiyo mafundisho ya Mtume sallam alitufundisha yeye mwenyewe. Tukimwomba Mwenyezi Mungu tumwombe moja kwa moja, tusimuingize mtu katikati wala sifa cheo cha mtu fulani, tuombe kwa ajili ya cheo chake au kwa matendo yake pengine. Maana kuna wengine pia wanaomba kwa yule aliyozikwa kwamba wewe Mwenyezi Mungu tumekuja kwa matendo ya huyu aliyozikwa hapa. Yale matendo ni yake mwenyewe, ibada zake zitamfaa yeye, hazikufai wewe. Wewe zitakufaa ibada zako mwenyewe ambapo kwamba umefanya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.